Amepewa 50,000, 60 kwenye uchaguzi, anapiga tu kura bila ya kutazama athari za kesho. Hii nchi inahitaji ibaki mikono salama. Ipokea mikono salama, mikono salama ya waliotangulia, na sisi tunatakiwa tukabidhi katika vizazi vijavyo mikono salama, nchi ikiwa salama. Nimeona niliseme hili kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi na muda sio mrefu tutakwenda kwenye kura za nje. Vyama mbalimbali vitaleta viongozi katika maeneo mbalimbali. Tuwatafute viongozi ambao wako tayari kuhubiri amani, kuhubiri umoja, kuhubiri mshikamano. Hao ndio viongozi tunatakiwa tuwatumie, tukubali kukaa nao, tugharimu kwa gharama yoyote wakae madarakani. Lakini wale wanaotuweka makundi, wale wanaotuweka mapande mapande, wale wanaochochea vurugu, wale wanaotengeneza mazingira ya mvunjifu, hawa tuwakatae, hata kama watakuja na trilioni za pesa katika mifuko yetu.